Karibu Smartdarasa. Kwa majina naitwa Eliad Godlisten Mrina, ni mimi mwalimu wako. Usisahau kulike na kusubscribe katika chaneli yetu ili kupata ujumbe kila tuwekapo video mpya. Vilevile unaweza kudownload app yetu katika Play Store ambayo ni bure kabisa. Karibu katika mfululizo wa mwisho wa mada ya umeme tuli, yaani static electricity. Katika awamu hii tutaangazia kuhusu radi. Kwani radi ni nini na inakuwaje mwanga na mungurumo wa radi kutofautiana? Radi ni mwali mkubwa katika anga ambao husababishwa na kupotezwa kwa chaji katika mawingu yenye kiwango kikubwa cha chaji. Pindi mawingu yajongeapo angani hukutana na chembechembe za barafu ambazo husugua mawingu hayo na hivyo kusababisha sehemu ya chini ya mawingu kupokea chaji hasi. Chaji hii hasi hupelekea kusukumwa kwa tabaka lolote lenye chaji hasi chini ya mawingu. Uso wa dunia huwa na hali neutral, na hivyo nguvu za uvutano baina ya chaji za mawingu na uso wa dunia zikifikia kiasi fulani, mawingu hupoteza chaji hizo kwa kuzipitisha kwenye tabaka la hewa ambapo mwanga mkubwa unaoambatana na mngurumo hutokea. Mawingu huweza kupoteza chaji kwa kuzipitisha katika tabaka la uso wa dunia au kwenye mawingu mengine yenye chaji chanya. Sababu kubwa ya mngurumo wa radi kuchelewa kusikika baada ya radi ni kutokana na kasi kubwa ya mwanga ukilinganisha na ile ya sauti. Kutokana na mwali wa radi kuambatana na joto kali na umeme, mwali wa radi huwa hatari sana endapo utapiga kitu kilichopo katika uso wa dunia kama vile mti, nyumba au hata mnyama. Kwa sababu hiyo, kifaa maalum kifahamikacho kama kipitisha radi, yaani lightning conductor, kiligunduliwa na Benjamin Franklin ili kuyakinga majengo na watu dhidi ya radi. Kifaa hiki huwa na fimbo ndefu ya shaba yenye ncha kali na kitako cha sahani katika eneo la chini. Fimbo hii huwa ndefu kuliko majengo na kitako chake huchimbiwa chini ardhini ili kuruhusu umeme wa radi kutolipiga jengo na kupitishwa moja kwa moja ardhini pindi ncha za kipitisha radi zipokeapo chaji kutoka kwenye mwali wa radi. Je, unahisi ni mambo gani mengine unaweza ukayafanya ili kujikinga na radi? Tumefikia tamati ya mfululizo huu. Kwa maoni yako, mawazo au ushauri, usisite kutuandikia katika chaneli yetu. Vile vile usisahau kulike na kusubscribe katika chaneli yetu ili kupata ujumbe kila tuwekapo pindi kipya. Karibu sana Smartdarasa.